Mtenda miujiza, mtendee miujiza mama huyo. Mtenda maajabu, mtendee maajabu akutukuze. Sima sebagadia sia kalabantus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Utaishi na kusimulia matendo ya Mungu, hautakufa. Mauti imeahirishwa, imefutwa. Jesus name. Ndio.
Muda wa miaka 2 mama huyo alikuwa haoni kabisa.
Ndio.
Lakini baada ya kuja kwenye maombi Alhamisi iliyopita, jicho lake moja limeanza kuona mwangaza.
Limeanza kuona mwangaza. Yesu makofi ya shangwe na utukufu.
Ufalme wake uje. Namshukuru Mungu ameweza kunisaidia. Nilikuwa naumwa macho kwa miaka 2. Nilipokuja hapa siku ya tarehe 26 mwezi 6, nilipopata yale maombi nikafika nyumbani nikaona vifaa vya kiroho nikaanza kutumia. Nimeona jicho moja limeanza kupata mwanga. Namshukuru Mungu kwa kunitendea hivyo.
Mungu akutoe gizani ukapate kuona ukombozi uliokwisha kukamilika.
Tanakh Television, taking the gospel to every nation and all creation. Dear viewers all over the world, where are you watching us from? And where are you receiving the anointing of signs and wonders from? Kindly let us know through the number on the screen. Tanakh TV.
Unajua una utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, ila umeguswa guswa sana. Umwambie wenzako utukufu wa Mungu unao, ila tatizo ni moja, umeguswa guswa sana. Tatizo umeguswa guswa sana. Mara njoo tusengenye, umesengenya. Mara njoo unywe moja ya baridi moja ya moto, umegusa. Mara chukua sijui ukitumia hiki ukikoroga kwenye chai sijui umekikoroga umekinywa. Kwa hata ile nyota iliyokuwa inang'aa imekuwa nyeusi ti. Nikikuuliza pombe gani hujanywa wewe, unaanza kupiga kichwa. Umeshakunywa kila kitu. Za kienyeji za mkoani Mara umepiga, zile za Bukoba za ndizi umepiga, hata hapa kuna zile za ndizi pia. Za mahindi umekung'uta, za mua umepiga, za ulezi umepiga, kuna za maharage. Dunia imeisha. Kuna pombe ya maharage na yenyewe umeinywa. Mungu akusamehe. Kwenye rushwa umo, kwenye ulevi umo, kwenye zinaa umo, uasherati unaupiga mwingi, si kidogo. Sasa mwanangu, utachanuaje kwa hali hiyo? Mwenzako umeguswa guswa na vingapi? Mchawi akitaka kujaribu makombora yake, yaani wachawi wanafunzi wanakuja kufanyia mazoezi, darasa la mazoezi ni nyumbani kwako. Mara yuko huko anateleza kwenye bati, anafundishwa, anaambiwa rudia tena, panda tena uteleze tena, anapanda anateleza, wanajifunzia hapo nyumbani, na wewe unatetemeka kwenye shuka namna hii. Mwambie wenzako hakuna atakayenigusa tena, subiri uone. Sijui kuna ugonjwa mpya unataka kupita, unashangaa umeanza na wewe. Hiyo kohoa vipi? Anasema huu ni mpya huu. Hii kohoa ni mpya hii. Imeanzia hapo. Kabla watu hawajaanza kulia kwamba uchumi ni mbaya, wewe una mwaka toka uanze kulia, ila walikuwa hawakuelewi. Yaani wewe ndio waonje, unapelekwa wewe uonje kwanza. Kama kuna wakiungua wanalia vizuri, ndio wengine wanaingizwa sasa.
Umeonjaonja kila kitu mwanangu, ndio shida. Yaani kuna mtu hapo ukimuuliza hujafanya dhambi gani, anasema yaani anaitafuta. Na mwanangu mmoja wa kiroho nilikuwa nataka nimtume kwenda kufungua huduma mahali fulani, ameshakaa kanisani, ameokoka, amebatizwa, amekaa vizuri. Sasa nataka nikutume mkoa fulani. Akasema, baba, namshukuru Mungu kwa sababu umenituma kwenye huo mkoa, maana kwenye mikoa yote Tanzania nzima kabla sijakutana na wewe nilishainajisi, ila ni huo mkoa peke yake uliokuwa umebaki. Yaani wakati napanga kwenda kufanya dhambi huko, ndio nikaalikwa kanisani nije, ndio nikaokoka. Kwa hiyo kama sio huo, sina pa kwenda. Kote nimechafua hali ya hewa. Nikamwambia tulia miezi mingine miwili tena kanisani, usiondoke saa hizi ili niendelee kukupasua pasua vizuri. Tanzania nzima amebakiza mkoa huu ambao hawajaunajisi. Mwanza kumeguswa guswa mno, yatosha sasa. Hebu huo moshi uliobaki uache tupulizie, panaweza pakatoka chochote kitu. Unacheka. Nchi nzima, mikoa yote. Anasema baba, umejuaje kwamba huu ndio mkoa pekee ambao sijaunajisi? Nchi nzima mwanangu, watu wamefanya dhambi. Watu wamefanya dhambi. Nikamwambia ilikuwa uende sasa hivi, ila subiri tena miezi mingine mingapi, na ibada zote uwe ibadani hapa, ili nikupasue pasue vizuri, angalau iwe mwisho sasa. Baadaye nimempeleka aende kufanya kazi, anaenda vizuri. Nikasema basi jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Mwambie wenzako hata hapo umeshaharibu hali ya hewa. Wewe umekuja hapa ibadani na namba ushachukua namba za simu tayari. Hivi hapo unataka kufuta. Yaani hivi tulipokuja na umekuja saa 12:30 mpaka saa hizi umeshachukua namba za simu 3. Yatosha. Rudisha upanga wako halani mwako. Mungu anataka ajitukuze kwenye maisha yako. Neema inaondoa mikono mingi ya unajisi isiendelee kukunajisi. Hiyo mikono inafanya nini? Nikikuuliza pombe gani hujanywa wewe, unaanza kupiga kichwa. Umeshakunywa kila kitu. Za kienyeji za mkoani Mara umepiga, zile za Bukoba za ndizi umepiga, hata hapa kuna zile za ndizi pia. Za mahindi umekung'uta, za mua umepiga, za ulezi umepiga, kuna za maharage. Dunia imeisha. Kuna pombe ya maharage na yenyewe umeinywa. Mungu akusamehe. Kila kitu. Hebu hizo ambazo hujagusa, hebu iwe mwisho sasa. Hizi za kisasa umeshapiga zote, zote, za kienyeji zote, na za mihogo zipo. Mtakuja kufa sasa. Sema Bwana Yesu, inatosha. Neema hii inakuja kukutofautisha. Usifanane na dunia, usiandamane na dunia, usichangamane na dunia. Unakuwa wa tofauti. Mwenendo unaanza kubadilika, tabia inabadilika, mawazo yanabadilika, fikra zinabadilika, maneno yanabadilika, maisha yanabadilika. Hey! Keti. Sema sitaonewa tena. Mimi sio mpira. Geukeni, ondokeni. Si unajua mpira ulipo mpaka refa ndipo alipo. Huyo refa anacheza namba ngapi? Lakini mpira ulipo ndiko wanakokimbilia. Mshika kibendera ndiko wanakoenda. Wa vyombo vya habari ndio wanakoenda.
Wanaokupenda na wasiokupenda ndio wanaoangalia. Sema ondokeni kwangu enyi watesi, mimi sio mpira, hamtanipiga usiku na mchana. Sitapigwa usiku na mchana. Hautapigwa na magonjwa na madeni na madhambi na laana na dhiki na mateso. Neema inakutofautisha na inakuheshimisha na inakupa thamani katika jina la Yesu. Keti. Yaani mpira hauna haki mpaka utakapochakaa na kupasuka. Hata refa anakimbia. Unasema labda huyo baba aliyevaa t-shirt ya njano anakuja kunisaidia. Akifika anasema weka hapo. Unasema labda ninapumzishwa, anasema piga kuelekea huku. Yaani huna mtetezi mpaka utakapochakaa au utakapofanya nini? Utakapopasuka. Sema mimi sio mpira, sitapigwa. Sema ewe Herode, rudisha upanga wako alani mwako, hautaniangamiza na watoto wengine. Mimi sio wa kawaida. Sema thamani yangu inazidi mali nyingi, madini ya thamani ya marijani. Ndio thamani yako inazidi pale. Hautagongwa na kila jaribu, hautagongwa na kila dhiki, hautapigwa na kila shida. Umeonjaonja kila kitu mwanangu, ndio shida. Yaani kuna mtu hapo ukimuuliza hujafanya dhambi gani, anasema yaani anaitafuta. Na mwanangu mmoja wa kiroho nilikuwa nataka nimtume kwenda kufungua huduma mahali fulani, ameshakaa kanisani, ameokoka, amebatizwa, amekaa vizuri. Sasa nataka nikutume mkoa fulani. Akasema, baba, namshukuru Mungu kwa sababu umenituma kwenye huo mkoa, maana kwenye mikoa yote Tanzania nzima kabla sijakutana na wewe nilishainajisi, ila ni huo mkoa peke yake uliokuwa umebaki. Yaani wakati napanga kwenda kufanya dhambi huko, ndio nikaalikwa kanisani nije, ndio nikaokoka. Kwa hiyo kama sio huo, sina pa kwenda. Kote nimechafua hali ya hewa. Nikamwambia tulia miezi mingine miwili tena kanisani, usiondoke saa hizi, ili niendelee kukupasua pasua vizuri. Tanzania nzima amebakiza mkoa huu ambao hawajaunajisi. Mwenzako umeguswa guswa mno, yatosha sasa. Hebu huo moshi uliobaki uache tupulizie, panaweza pakatoka chochote kitu. Unacheka. Nchi nzima, mikoa yote. Anasema baba, umejuaje kwamba huu ndio mkoa pekee ambao sijaunajisi? Nchi nzima mwanangu, watu wamefanya dhambi. Watu wamefanya dhambi. Nikamwambia ilikuwa uende sasa hivi, ila subiri tena miezi mingine mingapi, na ibada zote uwe ibadani hapa, ili nikupasue pasue vizuri, angalau iwe mwisho sasa. Baadaye nimempeleka aende kufanya kazi, anaenda vizuri. Nikasema basi jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Mwambie wenzako hata hapo umeshaharibu hali ya hewa. Wewe umekuja hapa ibadani na namba ushachukua namba za simu tayari. Hivi hapo unataka kufuta. Yaani hivi tulipokuja na umekuja saa 12:30 mpaka saa hizi umeshachukua namba za simu 3. Yatosha. Rudisha upanga wako alani mwako. Mungu anataka ajitukuze kwenye maisha yako. Neema inaondoa mikono mingi ya unajisi isiendelee kukunajisi. Hiyo mikono inafanya nini? Nikikuuliza pombe gani hujanywa wewe, unaanza kupiga kichwa. Umeshakunywa kila kitu. Za kienyeji za mkoani Mara umepiga, zile za Bukoba za ndizi umepiga, hata hapa kuna zile za ndizi pia. Za mahindi umekung'uta, za mua umepiga.
Za ulezi umepiga, kuna za maharage, dunia imeisha. Kuna pombe ya maharage na yenyewe umeinywa, Mungu akusamehe. Kila kitu. Hebu hizo ambazo hujagusa, hebu iwe mwisho sasa. Hizi za kisasa umeshapiga zote, zote, za kienyeji zote, na za mihogo zipo. Mtakuja kufa sasa. Sema Bwana Yesu, inatosha. Neema hii inakuja kukutofautisha. Usifanane na dunia, usiandamane na dunia, usichangamane na dunia. Unakuwa wa tofauti. Mwenendo unaanza kubadilika, tabia inabadilika, mawazo yanabadilika, fikra zinabadilika, maneno yanabadilika, maisha yanabadilika. Hey! Sema Bwana Yesu, nitenganishe, nitofautishe, niheshimishe, niongezee thamani, unithaminishe na ujitukuze kupitia maisha yangu. Ndivyo atakavyofanya leo. Ila naomba na wewe useme yatosha sasa, sitaandamana na dunia tena, yatosha sasa. Rudisha upanga wako alani mwako. Vita umepigana sasa inatosha. Weka upanga wako alani mwake. Ni muda wa kujikabidhi kwa Mungu na kumwambia Mungu, naomba ushike usukani kuanzia leo. Tarehe ya leo shika usukani. Tarehe hii shika usukani. Tarehe 8 ya mwezi huu wa 7 2025, Yesu shika usukani, nisitembee kwenye tope la dunia tena. Nasema na watu wa Mungu hapa. Ama unataka hiki kibali ukipeleke kwenye matope? Suleiman anamaliza kwa kusema, mke mwema ni nani atakayemwona? Amefanya kila kitu, ila aligundua aliyetiwa mafuta kwa ajili yake alikuwa mtu mmoja tu, mke mmoja tu. Sema Bwana Yesu, ongeza thamani yangu mbele ya elfu za watu katika siasa za dunia hii na taifa hili. Ongeza thamani yangu. Watanzania ni wengi, ila nakuomba nitofautishe, nitenganishe, niheshimishe, nithaminishe. Yesu, nitofautishe, niongezee thamani. Tumezaliwa wengi kwenye familia yetu, ila ninakuomba unitofautishe, unitenganishe, unithaminishe, uniheshimishe katika jina la Yesu. Yesu, wako watu wengi wa umri wangu, wa kazi yangu, wa bidii yangu, wa ujuzi wangu au elimu yangu, ila nakuomba nitofautishe, nitenganishe, nithaminishe na uniheshimishe. Yesu, wako watu wengi wa sifa zangu na vigezo vyangu kwenye kizazi changu, ila ninakusihi siku ya leo unipake mafuta ya manemane ya kuniheshiminisha na kunitofautisha, niwe wa pekee. Anasema, anaandika Musa mtumishi wake kwa neno la Bwana Mungu alivyomwagiza. Anasema, na mtu yeyote atakayetengeneza mafuta hayo kwa mfano wake, ili apate kuyanusa, ili akipita anukie kama wewe, anasema na akatiliwe mbali. Kwa nini? Mungu anataka kulinda utukufu wake usiwe kila mahali. Utukufu wa Mungu ni wa kulindwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Asipatikane mtu kama wewe anayejichanganya kwenye dunia. Asipatikane mtu kama wewe anayejichanganya kwenye mwenendo, dhambi na uharibifu wa nchi hii, wa dunia hii. Asipatikane mtu kama wewe anayenenda kama wao.
Tofauti. Maandiko matakatifu yanasema hata akitengeneza manukato ili apate kuyanusa, akisema yananukia kama ya watu wale wateule wa Mungu, anasema akatiliwe mbali na watu. Mungu atakulinda kuanzia leo kwa wivu mkubwa. Hakuna chochote kitakachokuja kijichanganye kwenye maisha yako. Iwe ni magonjwa, iwe ni madeni, iwe ni laana, iwe ni mikosi, iwe ni dhiki, iwe ni shida, iwe ni mateso, hayatakuweko katikati yako. Uchafu wa kila aina Mungu atakuja kuuondoa kwenye nyumba yako. Mungu ataondoa uchafu, ataondoa matatizo, ataondoa laana, ataondoa vifungo, ataiondoa dhambi, ulevi, uharibifu, wivu, dhiki, faraka, mateso, uteka, ataondoa katikati yako. Maana Mungu wetu ana wivu, atalinda utukufu wake. Atalinda utukufu wake. Atalinda utukufu wake. Atalinda utukufu wake. Na hata kuna mtu yeyote atakayenyosha mkono tena, au kitu chochote kitakachonyosha mkono tena kutoa chochote Mungu atakachoweka kwenye maisha yako kuanzia leo. Uzao wako utakuwa salama, nyumba yako itakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, mahusiano yako itakuwa salama, kazi yako itakuwa salama, wokovu wako utakuwa salama, imani yako itakuwa salama, maisha yako itakuwa salama, afya yako itakuwa salama. Sema, Mungu wangu ni mwenye wivu, hata ruhusu hata pua ya waovu kuunusa utukufu alionipa katika jina la Yesu. Neema hiyo itakutofautisha leo. Mungu atakavyokulinda na wewe linda huo utukufu. Usitoke hapa ukaenda kujichafua tena kwenye matope. Linda huo utukufu, linda hiyo neema, linda hizo ibada, linda hayo maombi, linda hilo neno, linda sana huo moyo. Mungu anakwenda kuongeza thamani. Hutaelewa leo. Hutaelewa leo kwamba hiyo thamani ni nini, hutaelewa leo. Lakini kwa siku za kuhesabika kwa vidole utakuja madhabahuni kushuhudia kwamba Mungu ameongeza thamani. Jiwe limekuwa chuma, chuma kimekuwa shaba, shaba imekuwa fedha, fedha imekuwa dhahabu. Mungu ataongeza thamani. Maji Yesu alielekeza, hakusema yawekwe kwenye bilauri, hakusema yawekwe kwenye mabirika, hakuyasema yawekwe kwenye glasi, alisema yawekwe kwenye mabarasi. Kule Israeli mabarasi si vyombo vya kunywea maji, ni vyombo vinakaa nje kwa ajili ya wageni. Ni nchi ya jangwa, kwa hiyo kuna vumbi, ili wageni wakija wanachotewa, wanaosha miguu, kwa sababu miguu ina vumbi. Hakuna makochi siku ile wala viti. Sehemu kubwa walikuwa wanakaa chini kwenye mikeka. Sasa ukikaa chini kwenye mikeka na miguu ni michafu, mmekaa chakulani, unakula, mnakula mkiwa katika hali ya uchafu. Kwa mabalasi yaliyokuwa yanakaa saba nje yalikuwa ni kwa ajili ya vyombo vya kuoshea nini? Maji ya kuchotea ili kuoshea miguu. Yesu akasema yajazeni maji. Halafu yale yale yaliyowekwa kwamba ni kwa ajili ya miguu yametupwa nje, yametelekezwa. Akasema chota, mpelekee mgeni rasmi, mkuu wa meza. Alipoyaonja tayari yamekuwa thamani ya divai. Hey! Sijui umekuja na thamani ya chini kiasi gani leo. Sijui umekuja na thamani ya chini kiwango gani, sijui. Maana si tu kwamba maji yalipewa thamani ya divai, ila ni maji ya nini? Ya kuoshea miguu, ya chini kabisa, ambapo mtu anachota kwa chombo, anasimama juu ya jiwe, halafu anaiosha miguu yake. Akasema hayo hayo yaliyotelekezwa yajalizeni maji.
Sijui wewe ni chombo cha aina gani, labda watu ndio wanakuchotaga wewe kwenda kuoshea miguu yao, sijui. Ila thamani hiyo ya chini kabisa Yesu akasema yachotwe. Hajasema wapewe wageni waalikwa, hajasema watoto waliohudhuria, hajasema wapeni watu waliochoka choka, apelekewe mkuu wa meza, mgeni rasmi. Thamani yako inaenda kunyanyuka kutoka chini leo. Waliokutupa, waliokutelekeza, waliokudharau, waliokudhalilisha, waandae pa kuficha sura zao, waandae sababu na maelezo ya kutosha. Sema, maana hekima yangu na neema nilionayo na utele nilionao moyoni mwangu utakwenda kupelekwa kwa wakuu wa meza, kwa wakuu wa mataifa, kwa waheshimiwa, kwa watu wa thamani, na wataonja tayari nimekuwa wa thamani. Anasema na yule mkuu wa meza alipoonja akasema tayari imekwisha kuwa divai. Yale mengine sio yaliharibikia wapi, lakini moja wamelitunza kule Uyahudi. Ukifika pale Kana ya Galilaya unakuta limejengewa kabisa, limetunzwa. Lilikuwa linachotewa maji, linawekwa nje, linachimbiwa nje, na ukifika unaona limefanya kuchimbuliwa, limezungushiwa kioo cha thamani, na pameandikwa pale, tahadhari, usiguse, tazama tu. Ni kitu cha thamani, unalipia hela kwenda kuangalia. Hey! Mwambie wenzako mtakuja kulipa hela kuja kuangalia Mungu aliyofanya. Mgeukie mwingine aliyekaa kidharau dharau, mwambie wenzako una kadi, una kiingilio cha kuja kuniona, subiri uone. Kama ana simu atoe, mpige picha ili aje aonyeshe watu, jamani nilikuwaga naye. Mwenzako toa simu yako, chukua picha kabisa, maana hawatakuamini, watasema muongo wewe. Utawaambia si huyu hapa nilikuwa naye. Watasema ndivyo alivyokuwa. Utawaambia ndivyo alivyokuwa hivi. Nini? Mwambie manemane hayo yamembadilisha. Neema ya ajabu ya kutofautishwa, kutengwa, kutenganishwa na kuheshimishwa. Pokea! Pokea! Unaweza kuchukua namba ya simu, utakuja kujilaumu. Angalau hata haja aseme nina namba zake. Hata hiyo ni credit, nina namba zake. Mwenzako ukimwambia tu mtu una namba zangu, utapata biashara. Nina namba. Ninapendaga kuomba usiku, kuzunguka huku na huko. Sasa wakati fulani usiku wa manane nikatoka nyumbani, nikachukua watumishi ambao wako karibu, nikaenda nao kuomba, nikazunguka maeneo mengi, nikaingia kule Mbuyuni. Ninaingia kuomba kule Mbuyuni, nilikuwa naomba huku na bunda la vipeperushi vya kualika watu ibadani. Nikakuta kundi la bodaboda pale, nikawapa. Akaangalia akasema, nani? Ikera? Ah, huyu jamaa yangu. Alafu tunachati sana. Kila wakati ibada nini ananiandikia message. Ananiambia leo tuna ibada hii na hii na hii, uje ibadani. Nikamwambia una uhakika? Nikamwambia akatoa. Alipotoa simu yake, aliponionyesha hivi, ni ile namba ya, unajua ile namba Ni zile namba za wahudumu wa kualika watu. Nikamwambia ni jamaa yako. Nikamwambia lakini uje ibadani. Ikera jamaa yangu, hata sasa hivi hapa nikimpigia simu mtashangaa tunaongea sema ni usiku. Wenzake wakamwambia kweli? Wakamwambia sio kweli. Akasema ni kweli. Kuna mtu mmoja akaongea kitu nikakinoti. Akasema sio kweli, ungekuwa na Ikera usingekuwa hivi ulivyo. Mwambie wenzako acha kutia aibu.
Kwamba ungekuwa na mawasiliano na Ikera wewe usingekuwa hivi ulivyo. Sasa sijui ukoje, ila nikamwambia tu basi hata kama mnaongea na huyo mtu uje wapi? Uje ibada. Alafu kwa sababu mmefanana, sema wewe mdogo kidogo. Nikawaachia kesi, wanabishana, naambia kama ungekuwa na Ikera ungekuwa hivyo. Unamjua yule, unamsikia wewe. Lakini alisema wale madaktari waliokuja kwenye zoezi la uchangiaji wa damu pale, sio kama mlisikiliza, alitoa comment moja akasema huko tunakopita kote kuna tofauti kubwa na hapa kanisani. Anasema huko ukifika matatizo unayoyakuta kwenye damu za watu ni matatizo mazito na makubwa na mengi sana. Ila tumeshangaa hapa unaowapima, yani damu zao hazina mzigo ambao tunaukuta kila tunakoenda kuchangisha damu. Yaani utafikiri mmezaliwa na baba mmoja, mama mmoja, mnakula chakula kinachofanana. Nikajua mane mane ni ile thamani nyingi. Mwambie mwenzako Yuda alitaka kuuza chupa ya mafuta. Alipoona yamewekwa kwa Yesu, akatafuta mnunuzi amnunue Yesu mzima mzima. Hujaelewa hiyo? Si alikuwa anasema analalamikia chupa ingevunjwa. Kaliko analalamikia kuvunjwa ni haka kako kanado hapo. Hako kenyewe kana siku yake, tulia kidogo vita ipungue kule Israeli. Huwezi ukamaliza silaha zote wakati mmoja. Hiyo siku nikikunongoneza tu kwamba cho usije na mtu, njoo mwenyewe nikupake. Alitaka chupa iuzwe eti wapewe masikini, si ndio eh? Kwenye mabano alisema hivyo kwa sababu alikuwa mwizi. Ila alipoona Yesu amepakwa hayo mafuta, akaanza kutafuta mnunuzi. Mwambie mwenzako unatafuta mnunuzi, maana baada ya leo thamani yangu itapanda, ila siuzwi. Thamani inapanda ila siuzwi. Mimi ni wa mtu, nimeshanunuliwa kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Nimenunuliwa na thamani nimeongezewa, lakini siuzwi. Utalazimika kutengeneza kabango utembee nako, mzuri lakini hauzwi. Amenunuliwa. Hey! Sema Bwana Yesu, niongezee thamani. Sema Baba, naunganisha imani yangu na wenzangu. Ninakusihi, kama hujaandika basi hebu simama tu. Nikishaomba utaenda kuandika, nikishakuombea utaenda kuandika. Kama hujaandika ili vurugu zisiwe nyingi. Nilijua umeshafanya hilo zoezi. Sema Baba, naunganisha imani yangu na wenzangu. Niombapo nijibiwe, niombewapo nitendewe. Umenikomboa kwa damu ya thamani, umeniokoa kwa damu ya msalaba. Damu yako ndio yenye thamani kuliko kitu chochote ulimwenguni na mbinguni, hata chini ya nchi. Yesu, kwa ukombozi ule ninaukiri wokovu na kazi ya msalaba ndani ya maisha yangu. Nisafishe, nitakase, nisamehe, niokoe, niinue na unitendee katika jina la Yesu. Neema yako, kibali chako, nguvu zako na utukufu wako na uwe juu yangu kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Mafuta haya ya neema yatakayopakwa kichwani pangu ikawa ishara ya rohoni na mwilini kwamba mane mane waliopakwa makuhani, wafalme na watakatifu yanapakwa kichwani pangu. Yesu, nitenganishe na mabaya na vibaya na uharibifu na shida na mateso na dhiki Na upanga wa mateso, wa angamizo la rohoni na mwilini na kiafya, kiuchumi, kimaisha na kifamilia. Nichonge, nitengeneze, niimarishe, nirekebishe, nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toa sauti yako ukiomba. Sikatarabadia bazus shimamamamas shimamamamas. Sikatarabados zikatarabades zikakatarabades shikatarabados shikatarabades shikatarabades zipoteremanes shikatoromanes shikatarabades. Nikishakupaka unaendelea kuyaombea hayo mambo, alafu hayo mafuta utayapaka kwenye mikono yako na kwenye miguu yako wakati unaendelea kuomba. Sayaba sialos ripalebades zikatalabades zikatalabades shikatalabades zipotoromanes rikakatalabades. Mwachie huyo, atakuwa wa thamani. 1 2 3 go. Sikatarabados rimasukatarabades rikatorobades. Sikotorobades rimasukatarabades sikotorobades. Thamani yako ipande, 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 thamani yako ipande.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahu ya Koem. Wakati wa mfungo wa siku 15 binti yangu alikuwa anaenda kuanza mitihani ya form 6. Nilimuomba Mungu wa madhabahu hii amtendee apate division 1. Amepata division 1 ya 9. Namshukuru Mungu amenipa kicheko.
Amepata division 1.
Ndiyo baba.
Form 6.
Ndiyo baba.
Kwenda chuo kikuu.
Ndiyo baba.
Na watu wanashangaa tu hapa.
Mama huyu anamshukuru Mungu, amesema baada ya kumwekea mikono sahihi amepona, maana alikuwa anasikia mkono ukimuuma baba.
Makofi ya Yesu ameenda wapi? Baada ya kupakwa mafuta nini kimetokea?
Namshukuru Mungu, mkono ulikuwa mzito sana, lakini sasa hivi nashukuru Mungu umekuwa mwepesi.
Na ulikuwa mzito kwa muda gani?
Ni wiki tu.
Wiki nzima.
Yes.
Yesu amekuponya, uponyaji wako ni wa kudumu.
Baba Mungu wako anazidi kuponya. Mama huyu anamshuhudia Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea. Alikuwa na changamoto ya kuumwa na kichwa kwa muda mrefu, lakini baada ya mguso moja mama huyu kichwa kimepoa kabisa, hasikii maumivu ya aina yoyote.
Makofi ya Yesu ameenda wapi?
Falme yake uje kanisa. Mimi namshukuru Mungu kwa kipekee. Nilikuwa na changamoto ya kuumwa na kichwa kinanisumbuaga mara kwa mara, lakini baada ya kuwa nakuja kwenye maombi nikaona sasa kichwa kimetulia. Lakini sasa hivi tangu juzi na jana na leo nasikia usiku kinanisumbua upande wa kushoto na wa kulia. Ila sasa hivi baada ya mtumishi kunigusa, sasa hivi nasikia niko shwari, nimekaa vizuri kabisa.
Falme wake uje.
Thamani yako iongezeke.
Namshukuru Mungu ya uzito kwenye kifua na uti wa mgongo, lakini alivyonigusa nimekuwa salama.
Thamani yako iongezeke.
Alafu pia na ushuhuda mwingine, mtoto wangu alikuwa na shida anakojoa kitandani. Baada ya kuombewa ameanza kukojoa kitandani.
Alikuwa na umri gani?
Yuko hapo, yuko form 1.
Form 1. Na Yesu amemponya.
Ndio.
Uponyaji wake ni wa kudumu.
Alafu kuanzia mwezi wa 1 ndo nilianza hapa. Alikuwa anatumia dawa za kifafa, lakini sasa hivi tunaacha Alhamisi.
Alhamisi tunaenda KCMC kuthibitishwa na daktari. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa
Yaani alikuwa na kifafa
ndani ya miaka miwili.
Ndani ya miaka miwili.
Lakini kuhudhuria mwezi wa 11 mwaka jana kwenye kongamano lako.
Ndio.
Na nakuja kanisani kwenye maombi, nakuja dawa zimepunguzwa. Namshukuru Mungu, Alhamisi tunaenda kukoma dawa.
Daktari amesema dawa zikome Alhamisi.
Alhamisi ya wiki hii tunaenda kujidhibitishia nani KCMC.
Mpe Yesu makofi ya sifa, shangwe na utukufu. Thamani yako iongezeke.
Ina alafu darasani alikuwa anapata 1 ya 50, lakini sasa hivi amepata division 2 ambayo sijawahi kuionaga kwenye maisha yangu.
Alikuwa na changamoto ya maumivu mwili mzima. Maana kichwa kilikuwa kinamuuma, mgongo ulikuwa unamuuma, miguu, lakini baada ya kumgusa mama huyu maumivu yamekoma kabisa.
Ufalme wake uje kanisa. Changamoto imenisumbua kwa muda miaka 18.
Changamoto ya nini?
Ya kichwa, goita, mgongo na miguu.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Kilichotokea baada ya maombi, nimepona kabisa.
Uponyaji wako ni wa kudumu kabisa katika jina la Yesu.
Baba Mungu wako bado anaendelea kuponya. Mama huyu anamshukuru Mungu amepata uponyaji. Alikuwa na shida ya kupata vichomi upande mmoja kuanzia bega lake la kushoto mpaka kwenye mkono. Baada ya kumgusa amepokea uponyaji. Anamshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Makofi ya Yesu ameenda.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa jina naitwa Snati, natokea Dar Street. Nilikuwa na shida ya vichomi, nilikuwa nasikia mkono unaniuma sana, mkono mmoja. Jumapili ile kwenye ibada nikawa nimeenda. Baadaye nikawa nasikia bado maumivu, lakini baada ya ibada ile kuisha maumivu yale yakapungua. Leo asubuhi nimeamka yale maumivu yakahamia kwenye vidole, lakini nashukuru baada ya kuguswa nimepona.
Amepata ufaulu mzuri baba, anamshukuru Mungu wa madhabahu takatifu ya Koem.
Makofi ya Yesu ameenda wapi?
Ufalme wake uje kanisa.
Thamani yako iongezeke.
Kwa majina naitwa Joshua John. Nimemaliza kidato cha 6 mwaka huu. Matokeo yametoka jana, nilimaliza kombi ya PCB. Mungu amenisaidia nimepata wani ya 0.9.
Ah, kumbe wewe ni sio wa leo, yani ni wa matokeo yametoka?
Ndio.
Ndio, matokeo yametoka leo.
Yametoka jana.
Jana.
Ndio.
Na umepata division 1 ya Kombi gani?
9. PCB.
PCB.
Ndio.
PC kunane.
Ndio.
Makofi ya Bwana Yesu yameenda wapi? Tena na tena na tena na tena. Division 1 form 6 chuo kikuu hiyo. Mpeni Yesu makofi, sifa na shangwe na utukufu. Mmezisikia hapo zinavyomiminika wani eh? Mpe Yesu sifa na utukufu. Katika mambo yako yote Yesu akupe kibali. Mnasikia harufu ya manemane. Kwa hiyo ndio maana Yuda alitaka akamuuza Yesu mzima mzima. Yaani hivi unapotoka hapo ujilinde usije ukauzwa. Mwambie wenzako siuzwi. Thamani imeongezeka. Alafu mmekatumia, mbona kameshuka sana? Eh? Napiga mahesabu ni yaka tu, lakini wote hapa nitawapaka na bado itabaki. Oh.
Baba, kuna ushuhuda.
Ndio.
Thamani ya kaka huyu imepanda katika eneo la afya. Kaka huyu amesumbuka kwa changamoto ya kuumwa na mgongo kwa miaka miwili, lakini baada ya kupakwa manemane kaka huyu maumivu kwenye eneo la mgongo yamekoma kabisa.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na changamoto ya kuumwa na mgongo kwa miaka 3. Sasa hivi mtumishi baada ya kunipaka mafuta na nimejisikia vizuri.
Maumivu yameondoka?
Ndio.
Kabisa huyasikii?
Ndio.
Ukombozi wako ni wa kudumu katika jina la
Baba Mungu wako bado anaendelea kutenda miujiza ya uponyaji. Dada huyu ulipomgusa alikuwa anapata shida kila anapovuta pumzi, anasikia kama pumzi inakata na anasikia maumivu. Ulipomgusa maumivu yameondoka, anavuta pumzi, yeye ni mzima. Anamshukuru Mungu wako baba.
Ufalme wake uje. Naitwa Graciana. Nilikuwa nikivuta pumzi napata maumivu kwenye kifua kurudi mpaka mgongoni, lakini baba baada ya kunigusa nimepata uponyaji.
Namshukuru Mungu.
Thamani yako iongezeke. Thamani yako iongezeke.
Achia ndoa yangu. Ndoa umevunjaje? Umevunjaje ndoa yangu kwanza?
Muda wako umeisha, chukua takataka zako na shida zako na vitu vyako. 1, 2, 3. Thamani yako iongezeke. Thamani yako iongezeke. Thamani yako iongezeke. Yesu akuheshimishe.
Baba, kuna ushuhuda.
Thamani yako iongezeke. Utende mambo makubwa ya kutisha, ya ajabu na ya kushangaza. Thamani yako iongezeke. Shikati ya bazush. Ndio.
Baba, thamani ya dada huyu imeongezeka.
Ndio.
Baada ya kupakwa manemane, dada huyu alikuwa anasumbuliwa na changamoto ya mguu. Alijikwa akiwa kazini na kidole kikaanza kuuma. Lakini baada ya kupakwa mafuta ya manemane, dada huyu maumivu yamekoma kabisa.
Ufalme wake uje. Mimi namshukuru Mungu, baada ya kupakwa mafuta kidole kimepona. Nilikuwa kazini nikawa nafunga, nikakuta kibobo cha Coca-Cola nikakisogeza tu hivi, lakini mbele yake kulikuwa kuna jiwe. Lakini namshukuru Mungu, sikuwa siwezi kuvaa kiatu, kutembea mwendo mrefu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kimepona.
So unasikia hiyo hali unaisikia eh? Alafu ni haka tu. Ni haka na mmekula kula ila bado kapo. Haleluya. Mikono yako weka juu, sema Bwana Yesu, thamani yangu iweke mahali pa juu. Nijibie maombi yangu ninayokabidhi madhabahuni na dhabihu yangu ndani yake.
Huyu amesimama hapa madhabahuni, alikuwa ana tatizo la figo na alikuwa hawezi kutembea. Sasa ameacha gongo nyumbani na anatembea, mateso yameondoka. Amekuja kumshukuru Mungu wa baba yetu.
Dada huyu anamshukuru Mungu kwa mtoto wake kupatikana aliyekuwa amepotea kwa miezi 6.
Baba, vimbe zinazidi kudondoka. Dada huyu aliyepanda hapa madhabahuni alikuwa na uvimbe kwenye eneo lake la nyonga, lakini baada ya kuombewa na nabii sasa hivi anautafuta ule uvimbe, haupo, umetoweka.
Ndio.
Kupitia maombi ya redioni, mama huyu amepona sikio lililokuwa linatoa usaha kwa muda mrefu.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.